Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, karibu tena katika mafundisho haya ya mtumishi wa Mungu ambaye pia ni mchungaji, mwinjilisti, pia ni mwalimu wa shule, pia ni mwalimu wa injili. Si mwingine bali ni mtumishi wa Mungu Jiru Muna Mpanda.
Umeona vitu ni kusikia, umeona vitu. Nasema hivi, umeona vitu kwamba ni vizuri kusema, lakini sina sababu sana ya kuambia kwa nini nifanye hivi. Umekamilisha habari nyingi sana, nimeona vitu vingi vimekaa. Ni majukumu yako, lakini sitaona kama ni sahihi au sio sahihi, lakini ni vitu vimekaa pembeni yako. Sasa kuna vitu vingine vidogo vidogo ukamilishe hivyo. Sina maana ya kwamba unafanya nini au nini, ila hukuamini kama ninaweza kusema nimekuwa na wewe muda mrefu sana, ni muda mrefu sana nimekuwa na wewe, nikisikia unasema vile na vile na vile, sina sababu sana ya kuongea hayo. Nimwambie nani, nimwambie nani, nimwambie nani, nimwambie nani, nimwambie nani? Si ukifikiria hivyo sana usiangukie kwenye mambo mabaya. Majeshi ya Mungu yako katikati yako. Sina maana ya kwamba unapandikiza labda vitu gani vitu gani, hapana, sitaki iwe hivyo. Kusai sai sai so kwambi sai sai so yari saikoro shaikoro mandaraba saikoro shemeni karikoro mandaraba saikoro. Shika sana hilo neno saikoro. Saikoro ni saiko, ina maana ya kusaidiana, munasaidiana na mnasaidiana kwa maana ya utasikia hivi na hivi na hivi, basi unasaidiana. Kina mama ni wazuri sana katika maombi, wazuri sana, wako vizuri sana katika maombi. Utajua ni mama yupi anaweza kawa ni mkuu katika kuomba. Nimwambie labda kumbe ni shekerabasatorobosa. Ninakwambia hivi, wapo kina mama wazuri sana katika kuomba, wamependa kuomba, wanaomba, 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 ni wazuri sana. Utapata kina mama wa kuomba ni wazuri sana. Tina hanyicha lakini mbanyokikoke mbanyanya ila ohange antu nebyolomba akiko kiko awa hema vina nyajija sana hema kuliko awasio muhema nolomba ulomba sufu simochezo alirendotani ima nakuruma juli wagamanya nosi nakuruma chuna nakuruma nakuruma enda muleu leka muntu ni mabi chuna mwekania bija mwelehe mwele uri ni mwele u mwele u leka malukana mantu ni mabi uno chuo a sa u ku si Sungugu kenya bemurugu sunte babu sunte sunte na sunte. Kina mama ni wazuri sana katika kuomba. Utasimama na kina mama wa kukuombea wewe ni moja wapo, wanasema ni moja wapo, lakini si moja wapo sana, ila ni mmoja wapo watu wanaomba. Timiza hayo, utakuwa na vitu vingi vya kusema na nini na nini, ila ushauri tu kwamba utakuwa na watu wa kuomba. Unisikie, watu wa kuomba ni watu wangapi wangapi unaweza ukaweka, kwa sababu unatengeneza vitu vya muda mrefu. Ni vitu sio vya siku mbili tatu, ni vya muda mrefu. Ni kuomba, kuomba, kuomba. Sikia, utaombea vitu vifuatavyo. Moja, omba kwa ajili ya penda sorosa. Penda sorosa ni mambo ambayo yanakuwa si makini sana, lakini ni katika usawazisho wake ni kuweka vitu vikae katika hali ya kuonekana, yani kutokea. Isiwe kwamba unasema alafu vitu hamna. Kutokea kwa vitu, viomba tuombe vitokee vitu. Sitaongea vitu vingi sana, utaona kama vile ninaweka vitu vya na kataza, labda unafanya nini. Sioni kama kuna ulazima sana hiyo. Tatizo ni kwamba huwezi kuweka vitu vyote kwa pamoja, kwa sababu ukiweka vitu vyote kwa pamoja, ninaona ni kama unaleta bilikosa. Bilikosa ni kupandikiza pandikiza vitu. Sina haja hiyo sana, ni kuomba tu, unaomba alafu unakuwa na vitu vya pandarosaka. Pandarosaka ni tikisiko au linaloletwa lina vitu akusinasa tokikarosaka. Mashine ambayo inatembea haiwezi kwenda na mambo mengi, lazima iende na vitu vichache vichache vichache. Kama unasaga basi unaenda na vitu vichache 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 vichache. Ni mashine, na maana ninatoa mfano wa mashine inayosaga. Huwezi kuweka tu ili mradi unashindilia tu. Ni kwamba lazima iende na vitu kidogo kidogo ili iweze kusaga vizuri au kutengeneza vitu vizuri. Nina maana hiyo kwamba ukubali kwenda na vitu vya size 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 size, yani vya makundi makundi au vitu vya size size, visiwe vya kurundika au vingi. Nimeona sasa umekuwa mtu mwaminifu sana na unaakisi kwamba unaweza kufanya vitu vingi. Tia nia hiyo, lakini ni kwa sababu tu kwamba unakuwa na muda kidogo wa kuomba na nini na nini. Sina maana kwamba huombi, ila unatakiwa kuwa na muda wa kuomba, kwa maana ya ingano soda. Ingano soda ni kufunga na kuomba. Utakiwa kufunga na kuomba. Ukifunga na kuomba, vitakuwa vinakuja katika mtiririko na kubalika sana. Ninakuambia hivyo kwa sababu usiangalie sana kwamba nina Vitu hivyo, ila ni kwamba ni vizuri kufanya hivyo. Sasa machache hayo nimekuachia. Sikia vitu vingine pia, umeandika andika vitu pale, vitu hivyo ni vizuri. Sitakuwa na sababu sana ya kusema sema, ila ukubali kwamba vinakuwa katika hali nzuri. Sikia, vitu hivyo ni vitu vya Mungu. Ukiacha hivi hivi vinaweza vikaleta matatizo kidogo, kwa sababu vinaweza kupita kwa watu ambayo si wa hawako na maana sana ya kutunza vitu. Na ipande sotoroba katika vitu vyako, usiandike sana vitu vya kusema ninaandika, ninafanya hivi, ninasema hivi, ninasema hivi. Ishara tu inatosha. Ukisema Mungu amesema atafanya jambo fulani, basi Mungu amesema atafanya jambo fulani, basi Mungu amesema atafanya jambo fulani, basi ni hivyo. Sakira soto, matatizo ni mengi kidogo, lakini hayana nguvu sana, ni ya kawaida. Roho wa Bwana sema yako matatizo, lakini ni ya kawaida, na usiyapandikize mengine. Ukiona vitu vinataka kusababisha katika vitu hivyo, usiamini sana, ukutane na watu wengine pia ili kusawazisha hivyo vitu. Sina ukali sana wa kukukemea, ila utaniona kwamba mimi labda ninafanya hivi na hivi. Sitakuwa na ukali sana wa kukemea, nitakuambia tu kwamba hiki ni hapana au ni vipi. Nisikie tu kwamba unaenda vizuri. Saa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, saa 10 hivi labda ninaweza kusema tena na wewe utajua vitu mbalimbali pia. Katika hayo utaweza ukajua tena mambo mengine. Sasa unaweza ukasema ninafanya nini muda huu? Muda huu sasa unaweza ukarudi kule ulikotoka, rudi kwa mke wako ukapumzike, pumzika mpaka saa 10 hivi, na pengine na madakika kadhaa naweza nikasema tena na wewe. Ipaseto separation is not good. You must go to your wife and sleep together and afanyike baraka pia kwako, maana ni watu wa kawaida wanataka vitu vingine pia. Mfanye hivyo, maana ni kibinadamu pia waweza wafanye hivyo.